Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media? Mimi naitwa Ernest Singano. Unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12. Follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita. Mambo ya kimichezo yanaendelea kuwa mengi sana katika nyakati tofauti tofauti. Mimi naitwa Ernest Singano. Unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano, kama nilivyokuambia hapo awali, follow na uendelee kusubscribe Singano Media ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita. Ili wa kwanza kabisa kuendelea kuzipata habari zote za kimichezo katika nyakati tofauti tofauti, ukiwa kama mwanafamilia wa Singano Media. Jambo la heri, mimi nahakikisha kwamba unaendelea kuzipata habari zote za kimichezo. Na habari ambayo tunayo mezani siku hii ya leo ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutambulisha nyota wao wapya kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa 2024 2025 katika siku ya Simba Day ambayo imefanyika. Wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo wameweka wazi kikosi chao cha mashindano ambacho kitaenda kushiriki hapo jana, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweka wazi nyota wao ambao wataenda kushiriki mashindano hayo ni baada ya kukosekana kwa jina la Aishi Salum Manula. Jino limeendelea kuwa baya sana, ambayo mambo yameendelea kuwa mgogoro, mambo yameendelea kuwa si haba, mambo yameendelea kuwa magumu sana. Hatimaye meneja wa Aishi Salum Manula ameibuka na kusema kwamba, ambaye anafahamika kama Jemedari Saidi, ambaye ndio msimamizi wa mchezaji huyo Aishi Salum Manula, ameibuka na kusema kwamba tumesikitika na tunajiandaa kulipeleka swala hili mbele ya mamlaka ya mpira ndani na nje ya nchi. Ameandika hivyo meneja ama msimamizi wa Aishi Salum Manula ambaye ni Jemedari Saidi Mtipa, na kuandika kama ifuatavyo: tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia swala la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji wetu ambaye ni mchezaji wao ambaye ni Aishi Salum Manula kwa kitendo cha wekundu wa Msimbazi Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambalo kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote kinachoendelea na klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, hajawahi kupima afya kama wachezaji wengine, hajashirikishwa kwa namna moja ama yoyote kwenye mazoezi ambayo yaliendelea nchini Misri ambapo Simba waliweka kambi. Mpaka timu imerudi hajaambiwa lolote, na Simba imetangaza kikosi chake ambacho kinaelekea katika msimu mpya wa mashindano ya 2024 2025. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba Aishi Salum Manula hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika ndio jina lake lilitajwa. Alipata timu ambayo iliandika barua kumuomba mchezaji, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wamekataa, wao hawamtaki na kumwachia aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Mwisho Simba kama klabu inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Ameandika hivyo Bin Kazumari Jemedari Saidi na kusema kwamba jambo hilo linafanyiwa utaratibu na kuona kwa namna gani Aishi Salum Manula anarudi kikosini na kuendelea katika maisha yake ya soka. Kama wekundu wa Msimbazi Simba hawataki kuendelea naye, ni bora wakamruhusu aende katika klabu nyingine ambayo maisha yake ya kisoka yataendelea kuwa vizuri zaidi na jina lake kuendelea kutamkwa. Ameandika hivyo Bin Kazumari Jemedari Saidi na kusema kwamba jambo hilo wanaliendea kasi ama wanalifanyia utaratibu na kuona Aishi Salum Manula anarudi kikosini ili kuendelea kucheza mpira kama ilivyo kwa maisha yake kwamba ni mpira na anahitajika kucheza mpira. Yes, mtazamaji wa Singano Media, mimi kama nilivyokuambia hapo awali ni Ernest Singano. Endelea kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita. Asante.